Naye mtumishi ambaye ametoka mbali, bara la Amerika, kwa gharama kubwa. Nitamwomba aje hapa kwa sababu yeye anawakilisha baadhi ya watu kutoka Amerika ambao nao kwa moyo wa upendo na kwa ukarimu mkubwa imempendeza Bishop kuja kuwawakilisha hapa. Si ni jambo la baraka? Ni jambo la baraka au si la baraka? Na angalia, ametoka huko pamoja na familia yake na mke wake. Wameacha huduma, wameacha majukumu mengine, lakini wakaitikia kuja hapa. Nitawaomba wao wenyewe waje waseme kwa vinywa vyao hapa. Si ni sawa jamani? Sasa hii ni bendera kama bendera yetu na bendera zingine. Ni uwakilishi tu. Kwa hiyo Bishop kwa heshima kubwa pamoja na Mama Bishop tuwakaribishe. Karibuni sana Bishop na Mama Bishop. Mpe Yesu makofi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Nawasalimia tena katika jina la Yesu.
Once again, I greet you in the name of Jesus.
Namshukuru Mungu kwa sababu nilisema tutarudi na pia tumerudi.
I thank God because I said we will come back and surely we are here.
Na tutaendelea kurudi.
And I will keep on coming back.
Naleta salamu kutoka kwa watu wa Amerika.
I bring greetings from the people of America.
Wamesema tukifika hapa tulete salamu zetu kwa family ya Vuka Yordan.
They told us once we reach here, we should give their greetings to the family of Vuka Yordan.
Tulisema sisi tumeungana na hii huduma, sasa tumekuwa family.
We say that we have connected ourselves into this ministry and now we became a family.
Namshukuru Mungu kwa kila mambo yoyote mnaendelea kufanya katika hii huduma.
I give glory to God for everything that is happening to this ministry.
Namshukuru baba na mama,
I thank Baba and Mama, Bishop,
viongozi wote wa Vuka Yordan
all the leaders of Vuka Jordan
kwa kazi nzuri mnaendelea kufanya.
for a wonderful work that is happening here.
Kwa kweli tunawafuatilia sana, watu wengi dunia nzima inafuatilia hii huduma
Surely we follow you, not only us, but different people from different nations.
na wanabarikiwa sana.
And they have been touched.
Kama unafanya kusudi la Mungu,
If you are doing the purpose of God,
lazima Mungu atakuwa na wewe
God must work hand in hand with you.
na Mungu atakuongoza katika hatua zako zote.
And God must lead all your steps.
Kwa hivyo
Therefore,
siku baba alitangaza kuwa mnaanza kujenga kanisa ama kupanua hekalu,
the day Bishop pronounced that we are going to build the temple of God,
watu wa Amerika
the people of America,
wengi walisema tutakuaje na sisi tuwe baadhi ya kujenga hii hekalu,
they said, how will we be part of the blessing of building the temple of God?
sababu sisi ni family.
Because we are family.
Wengine wakajaribu kutuma hela zao,
Some of them, they have been sending their contributions.
wakapata changamoto hapa na pale.
They had some challenge here and there.
Wale waliweza kutuma waliweza kutuma,
Those that could send, they have sent.
lakini wengi wakanipigia wakaniambia, mtumishi wa Mungu,
But also some, they came to me as a servant of God.
tunaomba tutafute njia ambaye unaweza kutuwakilisha ili tukupatie mchango wetu na upeleke kule kanisani utuwakilishe.
They say, let us come up with a plan that how you're going to represent our contribution to the church.
Basi na mimi nikasema basi hiyo jambo lazima nimhusishe Bishop ili tuone kama tunaweza pata hiyo baraka.
Therefore, I shared the idea with the man of God, Bishop Sumbe, to see how they could be a bless.
Ndio nikampigia simu nikamwambia Bishop, iko namna hii, naona hii jambo, naona tufanye aje.
And I called Bishop Elibariki Sumbe and they shared the idea and they say, this is how we were thinking of doing.
Na yeye akaniambia basi kama ni hivyo, kama watu wamesikia kuchanga, basi wale wanashindwa kutuma, basi unaweza kuwa kama kiongozi wetu ama mwakilishi wetu hapo ili upokee hiyo michango.
He said, those that I can't send through bank, you can help to collect their contribution and then you're going to represent the church there in America.
Sasa kwanza nishukuru baba Kwa kuwa alinikubalia na akanipa hiyo kibali na kuniheshimu kusimamia hilo tukio.
Therefore, I would like to thank the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, for giving me that opportunity and they put the trust in me to fulfill that task.
Na niwashukuru watu wote wale ambayo wanaishi Marekani kwa kuniamini kutuma michango yao kupitia kanisa langu.
And I would like to thank the people in America to put their trust in me and they send all their contribution through my church ministry.
Na mimi kwa ile heshima walionipa nikaona ni vizuri nitafute njia yoyote nipate gharama, lakini ni make sure nimefikisha hiyo hela ambazo walishatuma ili niije kuwawakilisha.
And I saw the great honor and the trust that they had upon me. Therefore, I took a step to come and to represent them personally.
Baba anasemanga ni gharama lakini baadaye inalipa.
Ina gharama la.
He always say, it does have a cost, but surely it pays. There.
Tukashikana na watu Bishop, kuna watu wazuri sana wanakupenda. Na kweli tukaungana, watu wakatuma hela, wengine wale wanashinda kutuma wananipatia, basi tukaendelea hivyo.
Therefore, we win the battle and the people kept on contributing.
Na kwa heshima ile ambayo wamenipa,
With the great honor that they honored me with.
kwa kweli mtumishi wa Mungu tumefanikiwa kwa ile maombi ambaye tulifanya,
And
tumeweza kupata pesa ambaye inaweza at least kusaidia kuanza kuweka msingi ya hii kanisa.
with the good people of God and as a contribution we gathered around, now we have an amount that we can say this can be the party of building the temple of God.
Hii ni mwanzo.
This is just the beginning.
Niwashukuru wote ambaye mmekuwa na nia ya kusaidia. Majina ni mengi, watu wamechangisha karibu zaidi ya 100.
We have more than 100 names of people that have been contributing.
Wengine wanasema mbona hukutuambia Bishop?
Some they say, we didn't know this earlier, Bishop.
Nawaambia sisi tunaenda kufanya uzinduzi ya ujenzi, lakini sasa ndio tutaanza kuchangisha vizuri.
And I told them, this is just the beginning. We are going to launch on this work, but the work of God is going on.
Kwa hivyo ni kama siku ile Solomon alikuwa anazindua kanisa.
Therefore, it's the same message at the day that we launched this church.
Siku alikuwa amejenga hekalu, sasa alikuwa anaikabidhi mbele ya Mungu.
He was consecrating the altar to God after building this church.
Alisema, Baba, ninaomba
He said, Father, I ask you.
kwa yoyote atakayekuja. Iko katika Ufalme wa Kwanza mstari wa 8, ile sura ya 8 mstari wa 12 kuendelea.
It's 1 King chapter 8 and verse 12 above.
Ukisoma hapo utasikia ile maombi Solomon alikuwa anaomba.
If you read there, you get that message of that day.
Nilipenda ile verse 14 ambaye anasema
I liked the verse 14 that it says,
na ile mstari wa 42 anasema,
and the 42 that it says,
kila mgeni atakaye kuja katika hii hekalu,
every guest that walk into this temple,
yoyote atakaye kanyaga katika hii hekalu,
whoever that going to put steps in this temple, please hear their prayers.
naomba usikie maombi yao na uwabariki na uwalinde na uwatunze.
Bless them, keep them, and fight for them.
Na mimi ninaomba yoyote aliyetoa
And today I ask, whoever that are contributed
kuanza katika kuzindua ujenzi wa hii hekalu,
for this launching of the building of the temple,
ni maombi yangu kwamba Mungu akuwezeshe na Mungu akubariki na Mungu akusingire na akulinde na akuepushe na kila mitego ya shetani.
it's my prayer that God will increase you, will protect you, and bless you, and keep you away from the traps of Satan.
Hayo majina yote yako hapa kwa wale watu waliotoa.
All the names of the people that contributed, their names are here, are listed up.
Hii majina yote hekalu itakapokuwa inajengwa,
All these names, when the temple started to be built,
Bishop amesema atatengeneza sehemu ambaye hiyo majina yote itawekwa kwa ule kila mtu aliyetoa, hata kama ni dola moja.
a bishop said there will be a special wall and we're going to put all the name of the people that contributed, regardless the amount.
Na hayo majina yatakapo vizazi na vizazi, na yeyote atakuwa kuja kuona hii hekalu atajua hawa watu wote walichangia kutengeneza hili hekalu.
The name will last as long as the building will last, and everyone that will walk in will see that these are the people that stood with God and they built him a temple.
Kwa hivyo na sisi watu wa Amerika
Therefore, us as people from America,
ndio tukasema ili tuwe sehemu ya hii ujenzi, tusije tukakosa baraka.
we say we should be part of these blessings.
Tukasema lazima tufike na tusimamishe bendera ya Amerika kuwakilisha watu wa Amerika kuwa tuko sehemu ya hii ujenzi.
We said we're going to come to this altar, stand on behalf of Americans, and they fly the flag of Americans on behalf of the Americans.
Watu wa Amerika mahali popote muko, michango yenu imefika, michango yote mliotuma mtandaoni yote imewakilishwa hapa, na pesa zote zilizochangwa walituma dola 30,000 ambaye ni shilingi milioni 80 ya Tanzania, ndio tumeleta kuanza ujenzi.
Pa Yesu makofi.
All the people of America, your contribution have reached to the right place.
Pa Yesu makofi.
Clap for Jesus. They have contributed 30 million US dollar, which is 80 million T shillings. We give glory to God for that.
Kwa hivyo nimalizie nikisema ni asante sana kwa maombi yenu, na tutaendelea kuombeana na tutakuwa pamoja. Naenda kumkabidhi baba hii bendera ili iwakilishe watu wa Marekani. Baba, karibu upokee bendera.
So as I hand over the flag of American people to the man of God, this is to represent the people of America, to show that their contribution to build the temple of God have reached to the altar of God.
Kuna jambo moja lazima niseme.
There is something I would like to say.
Ukimtumainia Mungu, kuna mama ambaye alisema anataka kutoa mchango wake,
When you serve God, there is a lady that say he would like to give her contributions.
akaniambia, mtumishi, niombee,
He said, Pastor, please pray for me.
nataka kutoa milioni 5.
I want to give 5 million.
Lakini mwisho akasema Mungu amemwambia lazima atoe milioni 10.
But the last she said, God told her to give 10 million.
Na akaanza kutoa, akatuma, akatuma, akatuma.
And then
Mwisho akanipigia, Bishop, mimi ninasikia nitoe milioni 15.
she started giving and giving, and then she came back to Bishop and said, I feel it's no longer 10, but it's 15.
Yaani nilifurahia mpaka nikaona kweli Mungu anafanya kazi.
I was so happy and I felt the power of God that is working.
Huyu anaishi Alabama, anaitwa Silimike Lubala. Nilisema lazima nitamtaja.
She lives in Alabama.
Mungu akubariki sana, mchango wako umefika na Mungu aendelee kukubariki sana.
God bless you so much. Your contribution have got to the Church of Vuka Yordan, and God bless you. Welcome, my wife.
Mungu awabariki sana, tunawapenda. Amen.
God bless you. We love you.
Ni baraka ama sio baraka? Nashukuru sana Bishop pamoja na Mama Bishop wa kanisa letu la Dynamic Healing and Deliverance Ministry iliyoko USA. Mungu akubariki sana kwa uwakilishi wenu. Mungu awatunze sana na wote waliofanya, Mungu awabariki. Na ndio maana tuna watu mbalimbali kasema ambao wamechangia. Wako watu kutoka Marekani ambao wamewakilishwa na bishop wetu, na wengine ni wa Uingereza, wengine ni Norway, wengine ni Sweden, wengine ni Canada, wengine Ujerumani, wengine ni Australia, wengine ni Burundi, wengine ni Kenya, wengine Uganda, Malawi, Msumbiji, Zambia, Rwanda, Congo, Dubai, Oman, Belgium, Ufaransa, South Africa na hapa kwetu Tanzania, na Denmark. Wawakilishi wapo ambao wametuma pia michango yao na tayari tulipokea, na tunasema Mungu mwema awabariki. Majina yao yote, jengo likikamilika, kutakuwepo na safu ambayo majina yote yataandikwa vizuri, yanawekwa hapo milele na milele. Watu wakija kama Kristo hajaja, watakuwa wanaona nani ambayo Mungu amewatumia kujenga kazi yake.